Wagwan everybody, ladies and gentlemen. Ni nyingine tena, chimbo ni lile lile, JRTV nyumbani kwanza, we killing it. Ni mwaka mpya, tumekuambia tumeuanza mwaka kitofauti zaidi, eh. Niko na mkali wenu hapa, the one and only, mtoto wa nabii mkubwa,
Yes. Mtoto sio mkubwa, mtoto wa nabii mkuu Joe David.
mtoto wa nabii mkuu.
Hatari baba.
Tuanzie hapo kwa sababu kwanza uzuri uko nyumbani ndiko anapopatikana mambo kama hayo.
Yes. Yeah.
Nilitamani kufahamu story behind ya wewe na nabii mkuu Joe David.
Story behind kwa maana ipi?
Ilikuwa vipi mkakutana, au ni baba alipata maono akakuona katika ulimwengu wa roho? Ilikuwa vipi? Yaani hiyo story hapo, mlikutana vipi?
Ah, okay. Nabii mkuu ni nabii ambaye anafanya vizuri, watu wanaona kitu ambacho wanakifanya. Sisi watu ambao mitandao tunajua matendo makuu ambayo wanafanya. Tunaona anasaidia watu wengi, anafanya vitu vingi. Kwa sisi ambao tunaishi maisha yetu kutumia mtandao wa kijamii, itakuwa uongo kutomjua nabii mkuu kwa sababu YouTube yake kubwa, anafanya vizuri, Instagram anafanya vizuri. So mimi nilimuona kupitia YouTube, ikabidi nimpongeze kwa kile anachokifanya kwa kupitia comedy yangu nilifanya, akapenda, akaniita, nilienda kanisani kwake, akaniona, akaona moyo, akaona imani yangu thabiti ndani yangu. Kiroho tunasema, akaona mkali wenu wa kwenye mitandao ya kijamii ni tofauti na mkali wenu wa kiroho maana yake. Kwa akapenda imani yangu, akapenda na mara nyingi hata nikienda kwenye madhabahu takatifu, ananiambia mimi napenda sana mkali wenu imani yako. Hapendi reception yangu, huenda hapendi kitu kingine chochote, anapenda imani. Na hata siku ya mwisho Mungu atajaji imani zetu kwa vitendo. Kwa maana ukiwa na imani unaweza kuhamisha bahari, ukiwa na imani ndio kila kitu. So alipenda imani yangu, hiyo ndo mwanzo wa kufahamu. So nilienda pale, kuna kitu nilifanya kiclip inaitwa Watu wa Mtwara, sisi watu wa Mtwara tunakupenda sana Nabii Mkuu Joe David. Matendo yako yanagusa moyo na hisia za watu, akapenda. Katuita tukaperform pale, akapenda, akatubariki milioni 3. Akatubariki, nimekaa pale, nimeona vile tena anasaidia watu. Niliona na mimi kama Roho Mtakatifu aliniingia nikaona utukufu wake, matendo ambayo anafanya Nabii Mkuu. Nikaenda studio, nikaenda kuimba nyimbo ambayo inamhusu, inaitwa Tumekuja Tena kwa Baba. Akaipenda sana nyimbo, akaipenda sana sana. Katoa audio, baadaye nikaja tukaenda akasema
Ngoma ndio ni ile inaitwa Nguvu ya Imani, ama
hapana, inaitwa Tumekuja, ile ya kwanza kabisa. Baadaye nimeimba nyimbo tatu za Baba. Lakini ya kwanza ndio hiyo Tumekuja Tena kwa Baba, kwa Baba Joe David, ngulumo ya upako, tumekuja tena. Hiyo ndio nyimbo ya kwanza. Akapenda. Tukaenda mara pili akatubariki milioni 2 tuliperform ile nyimbo, tukafanya video mara tatu ndo Mungu akabariki akanibariki gari BMW. Anapenda, maana anapenda imani na watu wenye Mungu ndani yao, watu ambao wamebarikiwa, wenye utukufu wa Mungu. Hawamjaji mtu kwa matendo yake ya nje yake dunia, anakupima imani kwa sababu Mungu ameumba wanadamu kwa sababu ya kumwabudu, lakini wakati mwingine Mungu kaumba tumbo, tunasikia njaa. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vitendo vya binadamu tunafanya vya kidunia, wakati mwingine havimpendezi Mungu, lakini hatuna namna, lazima tuvifanye ili tupate riziki, kwa sababu kila mtu Mwenyezi Mungu ampangia njia yake ya kupata riziki. Wakati mwingine tunatenda dhambi, tunajua kabisa hii ni dhambi tunaenda kuifanya, lakini hatuna namna kutokana na maisha tunatakiwa tufanye vile, watu wanatutegemea. Kama mfano mzuri unasikia labda kuimba, labda utasikia labda kuimba dhambi au kufanya show kama hizi kwenye maklabu, kama watu wanakunywa pombe, watu wanalewa, haipendezi. Lakini sasa kutokana na Mungu atupa talanta hiyo ya kufanya, natafuta riziki, inabidi tuwe matajiri katika njia ambayo Mungu atubariki. Lazima tufanye hivi.
Tuishi tukikope na mazingira.
Ya tunaishi kwa na mazingira, kwa sababu lazima tuishi kutokana na mazingira yanavyotaka. Ndio maana kuna toba, tunafanya hivi, lakini mwisho wa siku mwanadamu ukikosea, nafsi yako inajua imekosea. Kuna kitu unaweza ukafanya dunia nzima ukaona kakosea, lakini nafsi yako unaongea nafsi yako wewe umekosea, hapana hujakosea. Kwa hiyo kuna mawili, unaweza ukaamua kukausha tu, usiombe msamaha watu kama ushaongea na Mungu wako hujakosea, au ukaamua tukawaridhisha watu kwa kuomba msamaha, although nafsi yako inajua sasa hujakosea. Hivi vyote vinafanyika hasa ukiwa na imani thabiti na ukijua nini unakifanya. Watu wengi tunakuwa tunajajiana bila kufahamu. Yaani mimi unijui kiundani. Wakati yaweza kuwa mimi niko tofauti, nashukuru Mungu. Mimi nikikaa tu na mtu dakika nusu saa najua. Ndio maana hata mimi Hata marafiki zangu akina Lingo pia akina Molapa, akina Tino White wote nikikaa nao najua na mwanangu una kitu tofauti. Naweza nikakaa na mtu nikamwambia udhaifu wako hivi na hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaishi hivyo. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa hata Nabii Mkuu aliniona imani yangu akapenda. Ndio maana nilienda kwenye nyumba ya matamko Ngurumo Pako, muda mchache tu nikafanikiwa kupewa au kunibariki baba Nabii Mkuu Joe David gari aina BMW X5 na vitu vingine, kaza kunibariki na ananipenda. Mimi napenda sana zile anavyonipenda kwa sababu ni nabii mkuu, watu wengi anategemea, lakini mara nyingi anakuwa anataja jina langu katika hali ya upendo. Hiyo ni kubwa sana kwangu kwa sababu yeye sio star, kwa sababu sio Harmonize au Ben Pol, yeye ni nabii mkuu. So hiyo ni kubwa sana, inasababisha niwe na confidence ya kufanya kitu chochote ninachokifanya. Kwa maana nikafanya kitu nikapost katika mitandao watu wakasuka, huyu jamaa mbona hivi wewe, lakini mimi I know what I do. Yes.
Umezungumzia kuhusiana na suala la mitandao ya kijamii na hasa hata nabii mkuu alipokuonea alikuonea kupitia social media. Umekuwa ukitumia social media ni na wewe social media ndio platform iliyokutambulisha kwa jamii zaidi. Una darasa gani ambalo unaweza ukalitoa? Mitandao ya kijamii imekunufaisha, imekusaidia vipi wewe kuwa mkali wenu ambaye tunamuona hapa sasa hivi?
Mimi sijawahi kufanya movie bro. Nikwambie sijawahi kufanya movie. Sijawahi kuonekana hata kwenye TV kwa sababu eti labda nina CD. Mimi naheshimu sana mitandao ya kijamii. Naheshimu kila kitu kinachoitwa mitandao ya kijamii kwa sababu isinge kwa Instagram, isinge kwa YouTube, huenda leo hii nisingepata nafasi adhimu ya kufanya interview naye. So naheshimu sana mitandao ya kijamii, ndio imesababisha niwe mkali wenu, niitwe mkali wenu, nipate nafasi ya watu kunipa hivi, kunilipa na kuja kuperform kama hivi. Nafasi ni mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tuiheshimu sana, tuithamini sana. Inalipa sana. Huenda leo inalipa kidogo, lakini baada ya miaka kadhaa mbele ikalipa katika hali ya ukubwa sana, kwa sababu sasa hivi nchi kama Marekani, mitandao Instagram ukiposti Reels unalipwa, YouTube watu wanalipwa, TikTok watu wanalipwa sana. So na bado kama tuheshimu watu mitandao ya kijamii ndio kila kitu. Mitandao ya kijamii kwa sasa hivi ndio kila kitu. Hata wasanii wakubwa, mtu kama Diamond Platnumz angekuwa anategemea tu TV fulani, angegombana labda na mhusika wa TV, huenda angezimwa, nyimbo zake zisingepigwa tena, lakini YouTube ndio inasababisha Diamond Platnumz mpaka leo hii. Ndio maana sasa hivi wanashindana sana YouTube. Nyimbo kama Dulla Makabila Pita Huku sasa hivi inafanya vizuri. Imefanya vizuri sana mpaka sasa hivi iko namba 1 trending. Kwa hata TV zisipopiga iko namba 1 trending, YouTube inafanya vizuri, watu wana download. So platform za mitandao ya kijamii ni kubwa sana. Yes.
Mkali wenu kutokea kwenye kuchekesha mitandaoni tukaswitch mpaka kwenye mziki. Uliona nini ama ulihisi kuna kitu gani kina miss kwenye mziki ukaamua na wewe kuongeza nguvu?
Mimi sio mwimbaji by the way, mimi sio mwimbaji. Naimba wakati mwingine kwa sababu tu vibe au kwa sababu ya sehemu husika. Sasa sehemu kama mimi sio mwimbaji kabisa. Mara nyingi mimi ni mchekeshaji, I like comedy. Comedy is my life, yani mimi napenda comedy na comedy naijua kuifanya sana kuliko hata kuimba. Japokuwa mfano comedy hauwezi kufanya kila sehemu, una sehemu unafanya. Kama hapa sehemu kama hizi watu wameshalewa, walevi wengi, unaona kama mazingira haya ukisema utumie muda mwingi kuwachekesha utaumiza sana kichwa, kwa sababu unapewa labda wanabidi ufanye uperform labda lisali moja au dakika 40 au dakika 30. Usimame walevi wasimamishe kwa kuchekesha, kuongea tu zaidi ya nusu saa walevi itakuja gharimu sana. Kwa hiyo unaimba kidogo, unachekesha kidogo, maisha yanaenda. Kwa hiyo lengo la kufanya hizi nyimbo, sijawa sana serious kwenye muziki kiukweli kabisa, kwa sababu mimi siwezi kuimba kumshinda Ben Pol, japokuwa nimejikuta nimebarikiwa kuandikia wasanii wengi sana nyimbo. Mimi nashukuru Mungu, wasanii wengi nawaandikia nyimbo. Kwa hiyo kuimba naimba for fun. Kama hapa nilikuwa na perform, nilikuwa naimba na enjoy. Yaani mimi na perform siimbi kwa sababu eti wewe ushabikia, naimba kwa feel na enjoy. Ndio maana hata Nabii Mkuu nimemwimbia nyimbo namwimbia naipenda kwa sababu ni mwandishi mzuri, ila sio mwimbaji mzuri. Kwa hiyo I like my comedy, napenda sana comedy kuliko kuimba. Asante sana.
Pamoja sana.